Karibuni sana kwenye kahawa leo. Kama kawaida tunakunywa kahawa na kufanya mazungumzo na watu walioko mbali na sisi kwa kutokea nyumbani. Naitwa Peter Celestine Bahemana. Nimekaa hapa, nimeshakunywa kahawa yangu kidogo, naendelea kuzungumza na wewe, nitaendelea kunywa huku tukifanya mazungumzo. Leo bwana, nimejisikia kuzungumzia kitu kingine kimoja tu ambacho nimekiona ni sehemu ya changamoto sana kwenye jamii. Jinsi ya kufanya mazungumzo na kuyafanya mazungumzo yawe bora. Watu wengi katika kuzungumza huwa hatufikiri sana watu upande wa pili wanaotufikiria, wanaotusikiliza. Mara nyingi huwa tunajifikiria sisi na tunataka tu kufikisha aina fulani ya ujumbe. Kwa hiyo matokeo yake tunazungumza katika hali ambayo sisi tunaamini tupo comfortable bila kuangalia misingi na matakwa ya uzungumzaji bora. Kwa kiwango fulani nimebobea katika mada na mazungumzo. Mawasiliano ni sehemu ya vitu ambavyo unajifunza kila siku. Kwa hiyo nimetamani kitu nikizungumze. Unapofanya mazungumzo na mtu, kitu cha kwanza na cha msingi, tengeneza kitu ambacho ungetamani kiwakutanishe au zaidi kiwe ndiyo ground ya mazungumzo yenu. Lay a communication foundation. Kwamba tengeneza habari, tengeneza mada au tengeneza taarifa ambayo itamfanya mtu afahamu wakati wa mazungumzo yenu anaanzia wapi na anakusaidia wapi. Unakuta kuna mwingine anakurupuka tu, anaamua kuanzisha mazungumzo kwa kuuliza swali wakati mwenzake hana anachojua kwamba yeye anafikiria nini. Unakuja tu kutoka unakotoka, unaanza kumuuliza mtu swali, anajibu, kisha naye unamuuliza tena, anajibu, lakini baadaye anaona mbona maswali yamekuwa mengi. Matokeo yake naye anapata shida kuweza kurudisha kwako. Msingi wa mawasiliano ni feedback. Kwa kama mtu amezungumza kitu na wewe ukashindwa kurudisha, ina maana kuna kitu kimekosekana. Sasa leo hii naomba tuangalie kitu kimoja cha msingi tu. Unapotaka kuzungumza na kumfanya mtu asikie na kukuelewa, tengeneza msingi wa mazungumzo. Kwa mfano, una mada, una story fulani ambayo unayo kichwani ambayo unataka kuishare. Anza na kumwambia, bwana, leo wakati nakuja nipo kwenye gari, nimetumiwa message. Na hiyo message sijaielewa. Message za hawa watu wanaochukua namba za simu za watu, wanatuma, wanataka kuibia watu pesa. Nikaiangalia ile message, baadaye nikaona hapana, hii message sielewi. Nikifika nyumbani kuna mtu azungumza naye atanielewesha zaidi. Hivi unafahamu nini kuhusiana na hizi message? Unapoanza na taarifa kama hiyo, umempa nafasi mwenzio ya kujua akiingia kuzungumza na wewe mnazungumza kuhusu nini. Lakini unamchukulia mtu anaingia tu ndani moja kwa moja anakwambia nimetumia message bwana, watu wasioeleweka. Hivi unaelewa kuhusiana na watu wanaotuma message ovyo ovyo? Okay, utahitaji kumuuliza watu gani wasioeleweka, kwa sababu hakuna background story ambao wamekupa. Hakuna foundation ambayo mmeijenga, hakuna msingi wote ambao mmeujenga. Lakini akianza na hiyo taarifa, inakupa wewe nafasi nzuri na kubwa ya kujikuta kwanza unaelewa uzungumza naye kuhusu nini, na kama kuna swali itafuata baada ya hapo ni jinsi gani utalijibu, na utakapolijibu mtakuwa kwenye wakati mzuri wa kuelewana pande zote. Ukitaka na upande wako peke yako ukiamini mwenzio anakuelewa, katika mazungumzo huwa ni changamoto, kwa sababu sio kwamba ameingia kwenye kichwa chako na anakuelewa anachokifanya. Kahawa ya leo inatamani tu kwamba ikushauri, unapoanzisha mazungumzo, tengeneza msingi wa mazungumzo, na huo msingi wa mazungumzo utawasaidia wote mnaozungumza nao, awe ni mtu mmoja au awe ni watu wawili au watatu, kuweza kuelewa wao watakujibu vipi au yeye atakujibu vipi kwenye hicho kitu ambacho amekiongea. Lakini itamrahisishia kuweza kujua mapana na mawaa ya mawasiliano ambayo wewe unayahitaji, tofauti na wewe kuanza na maswali ukitegemea kabisa kwamba yeye anakuelewa. Karibu sana tunywe kahawa, ni weekend, tuko pamoja.